Bwana, pata ajali bwana juzi ya bodaboda, si unaona hapa?
Vipi tena? Aisee, vipi? Ulienda hospitali lakini?
Niende wapi mwanangu? Si unajua sina hela.
Aisee, pole sana.
Bwana nimekuona hata buku naweza nikapata mwanangu, hata nikale nina njaa kinyama.
Sasa unajua usawa mgumu mdogo wangu.
Ah, sio kwa sawa sawa, Mungu unajua siku zote tembo hawezi kukonda yani akaa akarudi kama mdogo yani.
Hapo wewe bwana, yaani hujaacha mambo zako. Sasa sikiliza, fanya kitu kimoja.
Eh.
Sasa sikiliza, si unajua saa yenyewe ilivyokuwa mgumu.
Kweli mwanangu sawa mgumu.
Kwa hiyo chukua hii hapa, nirudishie shilingi 9,000, kata buku. Ah, kata buku mtu.
Poa.
Si unajua hali yenyewe hii.
Nakukubali mwanangu.
Hali yenyewe sasa fasa basi.
Eh, sasa mimi nitafuta change basi.
Tafuta duka si ile pale.
Lile.
Chukua pale change nini fresh.
Poa basi.
Usiuweke basi.
Poa. Poa. Washe.
Oh, vipi?
Shwari vipi?
Safi, mzima.
Huru.
Poa. Mbona watu wamekuja mwanangu?
Mwanangu, naomba change.
Ah, change? Change ya nini tena wakati nakudai?
Bwashe usifanye hivyo bwashe.
Ah, mwanangu nakudai hela na miezi 6.
Hamna bwana bwashe, hela ya jamaa pale mwanangu, nimemwomba buku tu mwanangu bwashe, mimi unajua nilipata ajali juzi.
Ah, jamaa mimi sielewi wewe utajua unamwambiaje? Mimi hela yangu na miezi 3, ajali umepata juzi.
Bwashe, bwashe, bwashe. Bwashe sikiliza, usifanye hivyo.
Eh.
Hiyo hela mwanangu ya jamaa pale, nimemwomba buku tu.
Ah, ajali umepata juzi, hela yangu na miezi 3, inabidi nikate hela yangu.
Sawa bwashe, lakini ukifanya hivyo unakosea bwashe. Mzee mimi sijala siku tatu sijala bwashe, eh?
Ah ah.
Kama unavyoona nimepata ajali ya bodaboda bwashe.
Atakupa nyingine hela na hela nyingi wewe.
Sasa nimeomba kwa yule jamaa bwashe, usinifanyie hivyo bwashe, eh?
Kwanza wewe unanichelewesha na kazi zangu bwana, endelea na kazi zangu kupiga friji hapa.
Bwashe, bwashe nisikilize basi bwashe, nisikilize.
Eh.
Sikiliza.
Eh.
Wewe kama vipi nige kwanza hiyo 9,000 nimpe yule jamaa. Wewe mimi najua unanidai ndio bwashe. Mimi nitashinda hata njaa sawa, nitausawa. Mimi acha nishinde njaa, lakini naomba nirudishe ile change ya yule.
Bora yani bora nikupe hiyo buku na useme unaenda kula, lakini 9,000 nabaki nayo nikudai buku.
Sasa bro, nakuja, subiri kidogo.
Eh?
Nige tu nimpelekee mwanangu.
Haiwezekani.
Bwashe usifanye hivyo mwanangu. Uje si mwanaume mwanangu, mimi nakueleza kwa unielewi.
Najua ndio maana hela nimeiacha miezi 3 ndugu yangu.
Basi sikia ile buku ambayo nataka nikale, wewe kata. Kata. Aka Mungu wewe kata.
Mimi nakata buku 9 nakupa buku.
Hamna. Wewe kata tu buku. Kata hiyo buku nimpe ile 9,000.
Oya vipi?
Hamna bro, njoo mara moja bana, kuna tatizo dogo tu hapa.
Mwanangu unajua unauweka hapo mtu anasubiri.
Samani bro.
Muda unazidi kwenda mwanangu. Unajua?
Jamaa mwenyewe ndio hapo mwanangu.
Mimi sielewi, mimi nataka hela.
Inakuwaje tena hapo? Vipi? Oya nimeugiza ujamaa ombe change hapo inakuwaje?
Anamdai hela yangu kwa nimekata hela yangu.
Nadai, mbona daiwa hapo?
Bro iko hivi. Huyu bwana huyu juzi kati hapa nanili hapa. Sasa akana nidai shilingi 100,000 sasa ndio maana hata mzee wakati umeniambia nije niombe change hapa. Kidogo leo ikae na sita huko ananiambia tu nije hapa, huyu ananidai. Kwa hiyo ile hela kaing'ang'ania tena anasema yeye anaichukua tu, nikamwambia hela sio yangu ya yule bro, mimi nimemuomba tu. Mimi ndo anang'ang'ania. Sasa bro ndo huyo hapa kaja.
Eti lakini sasa amekueleza hiyo hela sio ya kwake, nimempa mimi.
Hela tatizo hela yangu ina siku nyingi sana, kwa hiyo siwezi kuiachia tena wakati iko mikononi mwangu. Eh.
Lakini bwashe, mimi simekwambia nimepata ajali bwashe, sasa unafanya hivi.
Kwa hiyo si mnafahamiana naye lakini hapo.
Tunafahamiana naye lakini hela sasa imeshakuwa kero miezi 3 ndugu yangu.
Unajua lakini nini? Ujue jamaa ana matatizo, ushaona? Na alishapata matatizo kwa hiyo lakini sio mbaya.
Afu hana hata huruma.
Sio mbaya.
Mwanangu nashukuru hela yangu. Poa, mradi nimelipa.